Uendelee kuni rise juu. Kumbe zangu ndio zinaenda kulisha msee mwingine.
Tunaweza make amends. Tulia. Ngoja.
Imagine hata hakuna kitu tunaongelelea.
Ngoja, we can talk, we can talk.
We are not talking about anything.
Tulia. Tulia, tulia, tulia. We can wait, write it that.
Hakuna kitu tunaongelelea. Yeah, unajua sometimes the truth hurts.
Juu ukweli.
The truth really hurts. For real?
We can talk.
Seriously? Are you for real?
We can talk.
God, look at this.
Listen, we can talk.
Mambo vipi, kama kawaida, this F001, your number one online channel where we educate, we entertain, and most importantly, we empower guys. If you're new here, you know we do it. Like, subscribe, and definitely don't forget to share. Anyway, mambo ni mengi, masando machache. It's a fantastic, fine, hot morning. Hoping you're doing fine. And if you're joining us for the very first time, feel at home. This is where you learn how to survive in marriage, when to live, and if possible, how to stay permanently and happy in marriage. Sitaongea mengi sana. Cameraman, if you can take me through my guests, some of which you are familiar with their faces. But once mentioned, we try our best, we bring everyone so that they can all be answerable for whatever they have done. Now, like usual, I always start with the victim. Mama hapa, who says amekaa na Boychild 3+ years, nothing in return apart from just a pure heartbreak. Unasaidia mtu, you try to empower your partner, instead your partner takes money to the next person. Na maybe mami unaweza niambia, maybe mlitoana wapi ndio mfike pali unasema Boychild amekutesa hivi? How has your story been ndio mfike tu hapa tafadhali?
Okay, si tulipatana kanisani. Nikamuona and I nika fall in love, lakini sikumuonyesha at first nime fall in love na yeye, kwa sababu sasa unajua Boychild lazima yeye sasa aku approach. So na yeye akaanza kuni approach pole pole, so nikaona interest yake na interest yangu zinapelekana, so tukaanza conversation, tukaanza conversation sasa mpaka tukajipata sasa tumekuwa into a relationship, and then tukasema sasa we can be together, tukakubaliana, then tuka decide, nikampeleka kwa wazazi wangu, nikaelezea wazazi wangu kuna at least mtu amekuja na interest anaweza ni marry, and my parents accepted. Na sasa tukaanzia sasa hapo process mpaka ya marriage na kila kitu.
So ukiwa na yeye mmekuwa mkiishaje?
Tumekuwa tukiishi vizuri kabisa, sijaiona problem yake yoyote, sijaiona kitu yoyote yenye inaweza nifanya ati niseme ati maybe ati ana cheat on me ama ati kuna anything yenye imeonyesha kuna kitu yenye anafanya yenye inifanye mi ni msuspect.
Unaweza sema hujaiona ama hujai investigate, because that could also be the difference.
Sometimes venye mmependana na huyo mtu, venye ulimpenda, labda umpende umpatie chance yake at the same time. Huwezi mpenda tu alafu ati uanze sasa tu kufanya investigations. Mpende na umpatie chances zake. Huko nje alikuwa na marafiki wengine, so hautampata tu na mtu tu ati unamwambia ati oh, sasa umeanzisha mambo. As long as kwako everything that you need from him mnafanya pamoja, relationship yenyu tu ina flow venye inafaa. I don't think there was anything to suspect.
And can you call him as a supportive husband? Alikuwa na kusaidia ama who was the sole breadwinner kwa nini hapo?
Even if I was the sole breadwinner kwake, ni mimi ndio nilikuwa na provide most. So, but support yake as in venye tu yuko, alijaribu sana kusupport in any way. Alikuwa active in anything yenye anafanya, amekuwa very active. So hawezi sema siwezi sema ati hajakuwa akisupport anything. Amekuwa msupportive in everything, I would say in everything.
Na hizo pesa alikuwa na kuomba, did he return them ama?
Unajua in marriage kuna venye my husband anaweza kuwa ako chini, labda leo ananiambia, "Hey, today I'm not okay and I need money." Na mimi kaa niko na hiyo pesa, nilisema nimempenda na nimempenda na whatever I own, so nimemsupport.
Unajua nakuuliza hivyo juu kulikuwa na hiyo story yako ya 30K the other day.
Yeah, hiyo story ya 30K ni venye sasa mi nilijiuliza, how comes I've been all supportive kwake, nimempenda sana, yani nimemsimamia kwa kila kitu, even mapero wangu venye walimwangalia hivi, nikawa convince how I love him and how nikawaonyesha ako na dreams zake, he's so intelligent, he's so, yani ni mtu yani kwa life yako una feel mko sawa. But the moment nilimpatia hiyo 30K, alafu ati nirudi nisikie hiyo 30K kumbe pesa yote yenye nimekuwa nikimpatia ni yake na mtu mwingine hapa nje. How would you feel? Siwezi feel vizuri hata kidogo. Nilifeel vibaya sana juu anaenda kuisupport another girl. Kumbe hata sasa, to make the matters worse, nilikasirika kusikia kwanza ni ex wake. I felt so bad by the kwa sababu nilijiulizaje, ni nini hiyo nimekosa? My husband mwenye nimempenda for good 3 years arudi aniangalie tu hivi aone yani sifai, sifai. Sijaiona anything ati yenye inaweza fanya ati ni msuspect, na sijai hata taka ati kufuatilia whatever he's doing, but kupata kitu kama hiyo, it made me feel not good at all. Kwanza ana cheat on me, ana cheat on me while ni mimi nimekuwa support, nini, support system yake. That's not good. Bedhe, that's not good.
And there's something you mentioned the other day that hata babako alimwandika kazi.
Kwanza hapo sasa nilikasirika sana kwa sababu babangu alimwandika kazi, nikamtetea azinapewe job na akapata job poa sana na inalipa vizuri kabisa, but all of a sudden huu mzee ameamua sasa kazi ni kukunywa pombe zenye hata anakunywa, yani ukiangalia hivi hata unashindwa ni wapi, ni clubs gani hizi anaingia, anakuja na tule tu cheap cheap, zile cheap drinks, yani akifika home mpaka yani anakutabikia hapo, na bado ujue, unaona hivyo vyote venye anafanya, bado uko hapo, bado unamsupport in everything.
Chill. Ngoja kwanza.
How would you feel we unajaribu kumsimamisha mpaka kwa familia yenyu aonekane yeye ati ndio, Ati ni yeye aonekane ati ako mtu wa maana?
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Hii kwanza history ya kazi. Hii kwanza history ya kazi nilienda, hii ili happen once. It was a one time thing and that's how I ended up losing the Nilipigiwa sato.
What happened?
Nilikuwa nimetoka sherehe Friday, nikapigiwa sato. So mi sato nimepigiwa, nimeamka na hangover kama kawaida. Hii si mtu naweza oga itoke, so natoa lock ndo niingie job. Ile naingia job baba yake ama
Hiyo kutoa lock ni kufanya nini?
hiyo kutoa lock, ni ile time uko kwa hang ya pombe haijatoka kabisa kwa kichwa na ulilala nayo, so you have to kunywa ingine,
Siku nyingine unatoa hiyo yenye ilibaki.
natoa yenye ilibaki, nabaki na pombe fresh kwa system. Sasa hiyo siku nimeenda job, alafu ni Saturday man, kila mtu Saturday anafaa kutulia. Mi nimefika sasa, sijui babake huko ana shida na mimi ama ni nini. Kwanza juu hiyo story anapenda kupeleka wasee mbio, singine amenileta juu, nafikiria nikaa tuko nini, tuko high school. Anaweza piga mtu ngoja kwanza wewe.
But unajua ufai kusema hivyo. By the way, unajua ufai kusema hivyo kwa sababu respect, unajua respect inatoka wapi?
Kufika aka notice ndo
Unajua respect inatoka wapi? Huwezi sema ati babangu ni wa mahasira, ati babangu ati akusikizangi na babangu ati akuangaliangi.
job ikaishi hapo. Si ni wa hasira.
Ujue babangu amekusapotaje? Eh?
Unadhania kupata job huku nje ukweli ni rahisi? Eh, si rahisi, but mbona unachezea hiyo job ukweli?
Si rahisi. Mi sikuwa nachezea.
Mbona ulichezea hiyo job ukweli?
Mi niliitwa weekend.
Kwanza unaenda hiyo job ukiwa drunk, alafu unaenda kutabika mpaka kwa ofisi.
Sikutapika kwa ofisi.
Eh?
Nilienda tu nikiwa mlevi.
Imagine ulienda ukitapika mpaka kwa ofisi.
Sikutapika kwa ofisi.
Acha nikwambie, ukipata job, respect that job.
Mzee wako tu ako na shida na mimi bana.
Na wenye wamekupatia hiyo job wapatie heshima yao.
Mi hakuna mtu nimenyima heshima yake. Pia mi nataka time yangu. Weekend nafaa kutulia. Wewe unaniita kazi weekend, una expect.
Hakuna mtu anakataa hivyo. But ujue, unaona job za kampuni mostly. Job lazima utaitwa at any time. Be ready at all times, be ready.
Sasa hizi mkubwa unafanya job gani basi kama hutaki?
Sasa
Sasa hii job yangu sasa bado nasaka job. Hiyo ndo kazi yangu sasa hii. Natafuta kazi.
saona, sikiza, sikia sasa venye unaongea.
Unaona? But kwa sure napata.
Sasa niulize Madam Rosie hapa. Baby girl. Unasikia your boyfriend, your ex, your lover, I think is your everything cause as far as I'm concerned hizo ndo vitu niliona kwa messages zenu. Mnatoa huyu msichana pesa.
He's not my everything. Hizo zilikuwanga tu chocha ili nipate pesa kutoka kwake. Mimi hata sikuanga najua ati ameoa.
You are the first.
Sikuanga najua umeoa. Mimi tulipatana, akakuja akaanza kuniambia ati venye amenimiss kutoka last time tulihook up. Nilikuanga natumia kasimu kadogo aka katululu. Sasa akaniambia anataka nikuwe namtumia tu selfie, tu picha tu nude hivyo kwa WhatsApp. Akaniambia on your birthday nitakuupgradea nikupatie supplies. Supplies yenye aliniletea smartphone. Sasa smartphone yenye aliniletea akaniambia hii ndio birthday present yako na soon enough gifts zitakuwa zinafuata.
Kuna hiyo surprise hapa.
Eh, hata niko nayo hapa. Ndio hii.
Enda li kunini Samsung.
Eh, ni Samsung.
So unatoka huyu pesa, nachukua pesa yote umepeleka kwa Dave tena.
Mimi sikuwa najua amewekwa.
Huyu ndio type kumbe.
Yaani uko na courage mpaka ya kuchukua
Mi
Ngoja kwanza.
doo yangu unaisupport dem mwingine nayo.
sikuwa najua umewekwa.
Yaani uko na courage, that courage. Na sasa hiyo hata huna job.
Na alikuja kuniambia ati hapa ako na mipango, ati anafanya sijui kazi wapi, sijui Forex, sijui nini, sijui trading, Coinbase. Hizo sasa ni nini? Nakuja kusikia ati umewekwa.
Wapi huko? Wapi huko?
Tangu lini? Mwanaume mzima.
Ngoja kwanza. Before tuendelee sasa juu umesema wewe huku unanipenda.
Sikuwa nakupenda.
Haya sasa nataka simu.
Utolewe wapi?
Hii simu ngoja kwanza, it was
Kitu ukishapeana ni yangu.
Simu gani unaitisha na hiyo simu hata hapo hakuna doo yako?
worth my 30,000. Calm down.
Simu gani unaitisha?
Hata ndio nashindwa.
Calm down.
Anything that you demand ni wapi yako?
Ngoja kwanza.
Ziko wapi doo zako hapo? Aki, ekelea.
I used my 30,000 buy.
Which one? Which one?
Ukiingia kwa M-Pesa statement zangu utapata 30,000.
Which money? By the which money? Which money?
Sasa hii nayo imeingia kwangu, so ni
Which money?
30,000.
yangu. So hakuna kitu unapata.
30,000 was mine.
Hii ni yangu.
30,000 was
Mine.
Ngoja.
money na pesa yote yenye umekuwa
Ha.
Tulia hapo.
ukilisha nayo Rosie, it's mine.
Listen, I'm getting back to you.
It's mine. It's my money.
We are going to sort this out. Acha kwanza nichukue simu yangu.
Unaitisha do gani? Rosie, hebu usijaribu kumpatia hiyo phone.
Siwezi kujaribu kumpatia na kupatia kama
Usijaribu kumpatia
Ngoja kwanza.
nani?
hiyo phone.
Hapana, hii ni yangu.
Unampatiaje phone yenye hata dosi zake?
Sikupatii, hii ni yangu.
Ni
Nakupatia simu
Yaani
pesa yangu.
aje sasa wewe?
unaendea dem na saa hiyo unamwendea na anything that is a lie.
We ngoja.
Hakuna kitu hapo ukweli by the hakuna kitu
Anakuja hapa
Sasa okay,
ukweli hapo.
kujifanya venye ako na pesa na pesa za
sawa ni uongo. Sasa
Ati alafu saa hiyo una
wenyewe.
unipe simu.
demand that phone.
Nakutolea wapi simu? Mi sina simu yako.
We, usijaribu. Aki usijaribu kuchukua Rosie, tafadhali usipeane hiyo phone.
Ha, nakupatia simu. Simpatii simu.
That's my money.
Hakuna kitu yake hapa.
That's my sweat.
We sijui mbona unasema
Hiyo ni sweat ya kwetu.
Hakuna kitu yako hapa.
Hiyo ni sweat ya
sijui mbona
Hakuna.
babangu. Ulipewa
Ulinipatia.
we ni side.
job na my dad, ukaitupa, ukaangalia hivi ukaona hiyo job haifai.
Ni yangu juu ulinipatia.
We si mzee yako tushasema hapa alikuwa na zaudu.
Mtu kama huwezi maintain job, huwezi maintain job,
It doesn't matter mtu anakaa aje. Eh?
Ona, fanya hivi.
It doesn't matter
We
umewekwa, huwezi maintain
mtu
tulia hapo,
job alafu uko hapa.
anakaa aje.
narudi kwako. We ni side chick, tulia kwanza.
Mtu uangalia kenye kinamsaidia.
Ni mi ni side chick.
Hiyo job ilikuwa
We ni side chick, tulia kwanza, narudi
Mi ni side chick.
inakusaidia, hiyo job ilikuwa inakusimamisha.
kwako.
Wewe hata uko wapi kunigusa?
Ngoja kwanza, wewe tunaweza ongea.
Isipokuwa ni pesa yako ilikuwa inaongea, hata sio yako, ni ya wenyewe.
Sawa, listen, we can talk.
Ah, hakuna kitu tunaongelelea by the mi kwanza, hakuna kitu tunaweza ongelelea.
We can talk, we can talk. Ngoja kwanza. Tunaweza rearrange.
30K unaweza afford instead tuendelee kusave, instead uendelee kuni rise juu, kumbe zangu ndio zinaenda kulisha msee mwingine.
Tunaweza make amends. Tunaweza make amends. Tulia.
Ah, that one can never happen.
I will reform.
Ah, by the way, we hata hakuna kitu by the way tunaongelelea.
I will reform.
Mi nitakwambia ukweli.
Ngoja kwanza, I will reform.
A cheater is always a cheater.
Hakuna kitu tunaongelelea. Hata sikusikizi whether we have a
Uko hapa unasema tutareform.
Tulia,
Utareform lini?
son.
we ni side chick, tulia.
Utareform lini?
Skiza, whether we have a son or anything, sahau kama kuna kitu anything me and you, anything beyond me and you.
Side chick kitu gani? Hata nikuwe side chick, wewe ni cheater. Vitu za wenyewe unapeana huku nje. Pesa za wamama ndizo unatumia kuplease
Hakuna. Hebu simama, hebu
Ngoja kwanza.
wanawake.
tafadhali simama, simama
Toka
Ngoja.
tafadhali. Ah, ah,
Ah ah.
hapa, toka hapa bana,
ah.
Ngoja.
Imagine hata hakuna kitu
toka hapa, toka.
Ngoja, we can talk, we can talk.
tunaongelelea. Ah, ah, we are not
Ah, ah, simama,
Tulia,
talking about
toka.
tulia, tulia, tulia.
anything.
We can
Hakuna kitu
Toka, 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 toka.
we side chick niache.
Ah, ah,
tunaongelelea hapa, imagine.
Ah,
Bro,
toka, toka,
Hakuna,
kaa
toka,
hakuna,
wakutaki kubali tu.
enda.
walai. Hakuna kitu tunaongelelea.
Kaa wakutaki waache tu.
ona.
Eh.
Toka, enda.
Ah, we Rosie, kaa na hiyo phone and you're good with it.
Guys, we can talk. Ona, listen, we can talk.
Asante mama.
Eh.
We sikuongeleshi wewe.
Toka, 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 toka. Ah, ah, unakuja hapa kufanya nini?
We mbona uko na kiburi mingi na wewe si bibi?
Toka, kiburi niko nayo. Unakula aje pesa ya mama? Ati unakuja kuni maintain. Mimi ukiniangalia hivi unaweza ni maintain? Pesa ya mama. Eh, kijana.
Nimekuwa nikikulisha hizo siku zote. Tulia.
Unanilisha nini?
Aya, nipe simu basi.
Nafikiria mimi niko na boyfriend, usiniguze utaniweka jams.
Oh my lord.
Allah.
Kubwa siwezi kukusaidia.
Wewe uzuri wewe ni side chick, haiwezi nisumbua akili. Huyu mwingine ame
Nakuja kuni maintain aje hapa na pesa ya wenyewe?
Lakini si umekula pesa yake, ungemkubalia tu hata wewe tu.
Ai. Pesa nikipewa, hata wewe ukinipea pesa nitakula. Pesa ni bure. Amekuja ameniambia atanilipia, atanifanyia, nachukua. Haimaanishi ati nikupende. Hiyo nayo hapana.
Mnyonge tu hiyo kitu, hata mimi sisemi kitu.